Na moja kwa moja tunaelekea kusini mwa Tanzania, Mtwara. MADIWANI wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu mkoa wa Mtwara wametoa siku 3 kwa vyama vya msingi kuhakikisha wanarejesha zaidi ya shilingi milioni 17 fedha walizokatwa wakulima wa zao la korosho kwa mwaka wa kilimo 2022-2023 kwa ajili ya kuchangia shughuli za maendeleo ya vijiji na kata. Mwandishi wetu Mariam Malegesa na taarifa zaidi.
Akiwasilisha taarifa ya kamati ya huduma za uchumi, ujenzi na mazingira katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, diwani wa kata ya Maratani ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo, Mheshimiwa Maulidi Mmole, akaeleza kiasi cha fedha kilicholipwa huku hakivitaja vyama vya msingi vinavyodaiwa na vijiji hivyo.
Zaidi ya kilo tani 16,700,000 tani milioni 10 kilo milioni 16,730,000 yenye thamani ya shilingi milioni 334.6, lakini pesa iliyolipwa ni milioni 317.6 na kuwa na deni la zaidi ya milioni 17. Madeni haya yametokana na vyama vya kama inavyoonekana kwenye ukurasa ambao ameutaja chama cha Mikangaula AMCOS na Chirumu, Mtisame, Mshikamano, Pachani na Pacho, Lumesule, Kilimani Hewa, Ruvuma, Masuguru na Mijati, Ulanga, Bomba Mbili, Mangaka, Msinjewe, Holola, Nguvu Moja, Kamundi, Masima na Ngomba, Masialele, Msweno na Chili pamoja na Namaka.
Mara baada ya kuwasilisha taarifa hiyo, mwenyekiti halmashauri ya Nanyumbu Benjamin Masimbo akatoa siku 3 kwa vyama vya msingi kuhakikisha wanarejesha kiasi hicho cha fedha.
Tutambue kwamba hii pesa ni ya wananchi. Watu wamekubaliana kulingana na changamoto zilizopo katika vijiji vyao. Hasa zaidi ya elimu ndo tulielekeza huko kwamba hii pesa watu wachange. Sasa watu wamechanga tayari milioni 17. Nyinyi mnatutafutia nini sisi na wananchi? Hela ya mchango ambao tumekubaliana sisi kwenye wilaya tumpatie jukumu MAMCU. Sisi wenyewe tumeshindwa kwa maana ya wilaya kweli? Hii si sawa. Na sisi kama baraza la madiwani hatukubali kitendo kama hiki. Mkurugenzi mtendaji, vyama vyote ambavyo tayari kuna pesa zetu ambayo tumechanga kwa mifuko yetu wenyewe. Hii tumechanga mifukoni, tafsiri yake tunataka ndani ya siku 3 pesa yote imerejeshwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Ibrahim Mwanahuta akaeleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya viongozi wa vyama hivyo.
Viongozi wa hizi AMCOS tayari walishaitwa na tukazungumza nao, na kwa sababu si rahisi tu kuzungumza kwa maneno, tayari barua wamekwisha kuandikiwa, lakini kwa sababu baraza limeagiza, tutawaita tena kuwaelekeza walipe hiyo fedha mara moja.
Kwa msimu wa mwaka 22-23 wa zao la korosho, vyama vya msingi wilaya Nanyumbu vilikusanya zaidi ya tani 16,000, ambapo kila mkulima alikatwa shilingi 20 kwa kila kilo moja kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya vijiji vyao.
Hii ni STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.